Nakupeleka sasa kwenye nitakupandisha, tunakushusha, tunakutupa kwenye dastibini. Na leo naenda kuwatupa watu wote wenye viroho vile vya kijiba. Wewe ni mtu ambaye unakaa na mtoto ambaye sio wako, hujamzaa wewe, lakini ndio mwanao huyo. Je, wewe unakaa na mtoto wa kambo, yaani mume wako ana mtoto afu wewe unamlea mtoto wa mtu. Kwa hiyo zimekuja hela za nguo za sikukuu, baba akakupa ukanunue, wanao umewanunulia nzuri, mtoto wa kambo umemnunulia mbaya ya mwisho. Wewe umo katika fungu hilo. Wewe ni mtu kati ya wale ambao walipewa hela za msaada, ukawaambiwa wanunuliwe watoto wafurahi sikukuu hii nzuri, wewe ukazibania zile hela ukafanyia maslahi yako. Ndugu yangu, pole, hili la leo linakuhusu. Na wapandisha na kuwashusha watu wote ambao kwa namna moja au nyingine wamepata pesa za kuhakikisha watoto wanafurahi katika sikukuu, wao wakazitia kibindoni. Au baba yao katoa hela, we yule sio mwanao, watoto wako wewe wanang'ara, au wadogo zako watoto yatima umewanunulia watoto wako nguo nzuri, afu mtoto yule ambaye mdogo wako umembania. Wote ambao umefanya hivyo, wote mlokula nguvu za watoto yatima, au mliokuwa na mmesaza, mna mengi mmejaza, lakini mpo inaoza watoto wenu wana maguo makumi makumi mangapi mangapi, alafu watoto wa watu hujampa hata moja, watoto yatima kule zinapotea tu. Thawabu hizo unazipeleka wapi wewe? Na wapandisha na kuwashusha. Yani tuwakumbuke watoto wetu, tuwakumbuke watoto yatima. Na ukitoa unaweza ukatoa kimya kimya, sio lazima utangaze. Unatoa, mambo yanakuwa mazuri, yanakuwa safi, unazikuta kule kwa Mwenyezi Mungu kesho tukienda. Habari ndio hiyo.
Ng'ari ng'ari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti walioka, wewe ndio nahodha wako.
Baada ya kuwapandisha na kuwashusha na kuwatupa kwenye dastibini wale wote wenye roho za korosho, roho kama misumali ya nyama ile iliyotundikiwa nyama kule buchani, iliyojikunja nyoyo zao hazijanyooka, na kupeleka kwenye nini kama sio utamu wangu wa leo. Lakini siwezi kutoa utamu wangu wa leo bila kusema Juma Katunda, baba Hawa mwenyewe, baba Hawa Tefu, amesimama kwenye kamera ananimulika. Vipi baba Hawa, amepata nguo ya sikukuu Hawa? Hawa, nguo yako ya sikukuu ipo mwanangu? Vipi mkeo nao kapata la kwenda msikitini? Familia yako pale nyumbani yote ng'ari ng'ari. Mary vipi umepata? Vipi Jay, umepata wote? Mambo yenu ng'ari ng'ari. Juma Katunda kama katenda hayo mambo yake dole basi. Junior Syaary editor, vipi familia umeikumbuka sikukuu? Au unachukua nani tu mlegezo na mikanda mingi tu, inaburuza na nini? Watoto kule unawatupa kwenye dustbin. Vipi? Wako sawa? Wamepata mkeo, umemvalisha nguo sawa sawa, mambo yanakuwa pambe. Mimi binti Walioka nasema hivi, Desire Bridal and Beauty Parlor leo ndo wamenipodoa kama kawaida, na nimeweka mwenyewe ka simple hapa kamtandio kangu, nikawekwa Pendo mwenyewe, mama Pendo, mama wa news, akiwa na timu nzima ya Desire Bridal and Beauty Parlor pale, wakasimamia show. Kahina kidogo nikapakwa na kahina kangu, kakucha kam, alafu na mtoto wangu mwenyewe kanoga vile vile, lakini vile vile mimi mwenyewe nimenoga na fashion nimefanya, mambo yakawa mazuri. Nimeambiwa wiki ijayo nije tena kwa ajili ya mambo mengine ya kuweka massage na mambo mengine poa ng'ari ng'ari. Lakini Two Collection Dubai ndio wamenisimamia kwenye nguo hii, mambo yangu yakawa mazuri. Hata binti yangu yule kwenye hii nguo ya pili, maana amevaa nguo mbili. Kwanza kavaa kale kashela ambako kaharusi hapa Desire Bridal Beauty Parlor, lakini baadaye akavaa ka dash dash kama binti Walioka, pia naye imetoka Two Collection Dubai na mambo yake mazuri. Lakini kibanio na vingine vyote viko kutoka hapa Desire and Bridal Beauty Parlor. Mimi niite binti Walioka, Sakina ndiyo jina langu. Nawatakia heri wote ya sikukuu. Natumai mmeifurahia vyema wapenzi wangu popote mlipo, ninawataja na nisiowataja. Salamu zingine zene kwa familia yangu, natumai wote mmefurahi na sikukuu. Kila mtu nimempa cha zawadi. Uongo kweli? Anayekataa aseme kule Madina nimekukumbuka Na wengine wote mpaka Zakal Fitel nimewatolea wote, sijamwacha mpaka mdada wangu wa kazi nimemtolea, mambo yake yakawa ng'ari ng'ari, yakawa mazuri kweli kweli. Nisemeje, namsahauje mume wangu kwa mfano Abdullahi Mfaume, mtoto wa wapi? Love you my husband. Mambo yako ng'ari ng'ari ndugu yangu, enjoy sikukuu na mambo yawe mazuri. Idi Mubaraka, tukutane next week. Utamu wangu wa leo unatoka wapi? Uende wapi eti?
Umfikie mama yangu mpenzi, mama yangu Sakina wangu. Asante kwa kuleta binti Walioka. Tuenjoy wote sikukuu, Idi Mubaraka. Salimia na mzee Lioka. Love you so much you guys.
NG'ARI NG'ARI.
1, 2, 3, 4,
NG'ARI NG'ARI.